Majina naitwa Mzee wa Busara kutoka wadi ya Tiwani. Nakaa hapa Bondeni Market, nafanyia biashara hapa Bondeni Market. Sasa tumekuja kuongea na mbunge wetu kuhusu maslahi ya wananchi wa Tiwani Ward, ambapo mambo yanayotuandama na changamoto ambazo tunapitia hapa Tiwani Ward. Ya kwanza ni insecurity, ya pili ni ukosefu wa kazi kwa vijana. Nitaanza na insecurity. Kwanza kuhusu masuala ya insecurity hapa Tiwani Ward imerudi chini kabisa. Vijana wamegeuka, wamekuwa sahi wabaya, wamama wanaibiwa, wababa wanaibiwa, wananchi wanaibiwa. Kwanza area ya social hall hapa hakuna taa ya kuwaka mwangaza usiku. Ukiteremka hapo chini Exodus juu hapo kwa kona naye hakuna taa. Hatujaelewa MCA wa Tiwani Ward ana mpango gani na sisi, kwa sababu saidi yake ameweka taa, hii saidi ingine hajaweka taa. Sijajua kama ni beef ya kisiasa. Hapo ndio tunataka atueleweshe, kwa sababu nimezunguka hapo Tiwani Ward yote nikiangalia pale pengine kuna taa, pale pengine hakuna taa, na nikiuliza wananchi wa hapo wanasema kuwa MCA hawajaelewa amewapanga na mikakati gani. Vijana wenyewe wamekosa kazi, wamejaribu kuapply kazi mtaani wamekosa, wamejaribu kuenda huko kwa ofisi kuu kupeleka madocument zao za shule, lakini kazi hawajaweza kupata. MCA naye kumpata kwa ofisi yake imekuwa ni ngumu. Sijui akikuja kwa ofisi anapigia wandani wake. Sasa tumekosa kuelewa, tulichagua MCA wa kutusaidia ama tulichagua MCA akuwe ni picha huko kwa bunge. Kama sisi vijana wa Tiwani tunaomba MCA wetu Bwana Were akuje akae chini na vijana. Kama sisi vijana tuna masuala yetu yanatuhusu, kama wazazi wana masuala yao yanawahusu, kama wamama wana masuala yao ya kuwahusu. Lakini MCA imekuwa ukutana na yeye barabarani, Kenya hawezi kukunyima peke yake ni salamu. Salamu atakusalimia, lakini ukitaka kumuelezea kuhusu changamoto ambazo mnapitia, MCA hataki kusikia na hataki kuelewa. Anasema kuja kwa ofisi yake. Tukienda kwa ofisi yake hatupati msaada yoyote, wanatuambia ametoka, mara ameenda shughuli zingine, na sisi tunamuona tu kwenye mitandao anazindua mamiradi, na hiyo mamiradi kwa maeneo yetu huku hatuoni. Kama juzi mzee hapo Churchill alikuwa anapita usiku, alikuwa amevamiwa na wakora. Kama sio mzee kutumikia hekima ya Mungu, kuchukua mawe kupiga hao wakora, ndio hao wakora akafanikiwa ikapiga mmoja mmoja, akaona ni kama risasi, ndio akatoa, wengine wakapata nafasi ya kutoroka. Sasa sisi kama wakazi wa Tiwani, baba, tulikuchagua na ndio hii bado miaka 3 tunarudi kwa debe. Nasikia una mpango ya kuenda kuwania sijui ati UMP Busia huko Budalangi, lakini sisi ndio tumekufikisha kwa kiwango yenye umefika. Tufanyie tu kazi, wacha uongozi wa upendeleo, wacha uongozi wa ukabila, wacha uongozi wa ubinafsi. Sisi wote Trans-Nzoia na makabila yote Kenya hii, hata gavana anajua, hata rais anajua. Wacha tuende kwa msimamo mmoja. Nafurahia mnafanya kazi na gavana, lakini miradi ingine hatuoni. Barabara inachongwa huu, inachongwa kwengine, kwengine haichongwi. Yaani umeweka misingi ya ukabila kwa siasa, lakini wewe ndio kiongozi wetu, na sisi kama umeenda mbaya, sisi hatuna ubaya na wewe. Kama umeenda mbaya, tunakuja chini, tunakaa chini, tunanyoroshana. Lakini vita hii ya kukuja ati unasaidia eneo fulani, unaacha eneo fulani, hiyo achana nayo. Hawa wamama simama nao, hawa mama ndio walisimama na wewe dadi. Wacha kuweka utofauti. Wamama wa bondeni wanakuomba umbrella uwaletee. Pipa yenye iko hapa bondeni, kama juzi tungeamka na tupige simu headquarter, wafanyabiashara wa bondeni ndio saa hii wametushughulikia kupitia hiyo ofisi ya environment imetushughulikia. Saa hii pipa inabebwa vizuri, uchafu ijajaa kama kawaida.
Jana tumekuwa hapo Mitume kwa ile pipa yenye nasanyiwa hapo Mitume. Naona wakazi wa Mitume ati wanalipa tinga ya mtu binafsi ili wabebe pipa. Na wewe kama MCA wao, kiongozi wao, hautaki kushughulika. Itakuwa hao wananchi au ndio walienda asubuhi kwenda kukuchagua. Itakuwa haje waanze kulipa kuhusu maslahi yao, ati walipe ndio wabebewe pipa na tinga ile private izunge kwa site huko kwa kila boma ikibeba uchafu. Na iko lori ya kaunti hapo. MCA tunataka utueleze, ni unapimiwa lori ya kaunti ama hujafikisha kwa maslahi yetu? Hiyo ni uchafuzi wa mazingira. Wa vijana wa Mitume hapo wanalia kuhusu ajira. Vijana hao ukienda hapo unawapata kwa stage, wamejaribu kujiandika, wameenda kuchukua mapikipiki za watu credit, wamelemewa kidogo, wamenyang'anywa mapikipiki, wamekosa mapikipiki, wamekosa kazi, wamekaa hapo kwa stage. Hata sio kupenda kwao wakute hapo kwa stage kama wanakula jaba wala wanakula miraa, wamejiingiza kwa mihadarati. Sio kupenda kwao, ni kukosa kazi. Na kama wewe kiongozi, kuna vijana wamesoma waka hapo, jaribu waokoa kijana mmoja mmoja. Hata ukitoa mmoja kwa jamii, au wengine wataonea hapo na wataanza kubadilika. Lakini vijana imekuwa ukimaliza shule, ukisoma kuanzia darasa la kwanza mpaka ufike form 4, unarudi unaanza kukaa na vikundi yenye wenyewe wanasema ati inaitwa mbogi. Kama wewe MCA, kwa nini usiamke ukasaidia hawa vijana? Ukisaidia vijana insecurity itakosekana. Wamama itakuwa usiku, wamama wanapita, wazee wanapita, wanawacha wasiwasi. Lakini MCA wewe hata kufika tu Mitume hapo imekuwa ni ngumu. Matanga, shida ikipatikana unaanza kubagua, huku unatuma kiwango fulani ya pesa, huku kwengine unatuma kiwango ya chini ya pesa. Sasa sisi tunakosa kuelewa, na wanasema unafanya kazi na gavana wetu, Gavana Natembeya, ambaye hana ubaguzi katika kaunti hii ya Trans-Nzoia, anasaidia kila mtu. Kwa hiyo gavana ukienda hachagui kabila, hachagui unatoka wapi, bora wewe ni mkazi wa Trans-Nzoia na ulipigia kura Trans-Nzoia. Lakini wewe umekuja umeweka mipaka katika kaunti hii ya Trans-Nzoia, hii wadi ya Tiwani. Juzi gavana, haona gavana anakuja hapa tarehe 14 kulonji barabara ya hapa juu. Kama vijana wa Tiwani hatujajulishwa hata kama inatakiwa hapo vijana waende, kama iko nafasi ya kazi. Wewe umenyamaza tu hivyo. Sasa sisi tunakosa kuelewa. Tukienda kwa ofisi ya gavana, hakuna haja ya kwenda kwa ofisi ya gavana kumsumbua, na tuko na mwakilishi wetu. Wewe ndio unatakana utupange, utuambie hii nafasi imekuja Bondeni, hii ndio opportunity ya Tiwani wadi ya kazi, nachukua vijana 10. Lakini sisi hatujaona, hatujui wafanyikazi hao wanatoka wapi, ama hatujui tulikosea wapi. Labda tulipigia mpinzani wetu kura na ukaambiwa na wandani wako, ndio maana hutaki kusimama na sisi. Kila mtu analia hapa Tiwani wadi, Bondeni market hapa ndani, hujawahi rudi hata kurudisha siku moja kwa hii Tiwani wadi, hujawahi rudi nyumbani kurudisha Thanksgiving. Mimi nashukuru mheshimiwa gavana wetu ambaye juzi alialika siku ya Jumamosi, alitualika kule Showground kurudishia Mungu shukurani vile Mungu alimsaidia kupita. Lakini wewe kiongozi, sijawahi ona ukarudishia hata Mungu ile shukurani. Lakini kwa hayo machache, sisi tunaamuka na kikundi yetu ya Tawe Movement tukisema hatutaki MCA wa ubaguzi huyo, hatutaki, tutaki uongozi wa ukabila, hatutaki uongozi ya kusukumwa na mtu.
Hatutaki. Hatutaki. Taki.
Tunataka uongozi yenyewe mwenyewe, uongozi imetoka kwa roho yako, na uongozi inatoka kwa Mungu.
Ni kweli.
Mtu ajiteui, lakini kuna uongozi mbili hapa duniani, kuna uongozi wa shetani na kuna uongozi wa Mungu. Lakini naamini wako ni wa Mungu. Lakini tunataka kitu kimoja, kama sisi wanatawe Movement, tunataka uungane na sisi, uungane na gavana, uungane na viongozi wote Trans-Nzoia. Wacha siasa. Kwa hayo yote tunasema nini? Tawe.
Tawe.